Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, takriban siku 3-4 kwenye mitandao ya kijamii alikuwa akionekana msanii, alikuwa msanii wa muziki mzuri tu na aliweza kupata jina huko nyuma, Pauline Zongo ameonekana kwamba ametoka soba. Alikuwa Misana Sober House, Pili Misana Sober House, lakini anaonekana mitaani akizunguka tena, tofauti na watu walivyokuwa wakijua kwamba kwa sasa hivi yuko soba. Lakini tukaona ni vyema basi tuwamtafute huku na kule ili tuweze kupata ukweli wa hiyo issue. Lakini kwa bahati nzuri yeye hatukumkuta, lakini tumemkuta mtoto wake Malcolm. Yeye ni mtoto wake kipenzi, na mara nyingi ukimwona Paul huwa mara nyingi anaongozana na mtoto wake. Niko na mtoto wake hapa, ataenda kutuelezea mama yake yuko wapi, ilikuwaje, kwa sababu yeye pia naye alikuwa soba na mamake. Nini kilitokea mpaka wakarudi tena mtaani? Huko na mimi Madam Tema, nyuma kamera niko na Amos. Naomba uifuatilie interview hii vizuri. Jambo Malcolm.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu ongeza sauti kidogo Malcolm.
Mimi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Unasoma la ngapi kwanza?
Kwa mwaka huu sasa hivi naingia darasa la 6.
Unaingia darasa la 6. Na ulikuwa unasoma wapi?
Mimi nasoma Nasifu, shule ya msingi.
Unasoma shule ya msingi Nasifu. Na Malcolm, ulikuwa kwanza kabisa ulikuwa mnaishi wapi wewe na mama?
Tunaishi Manyanya. Baada hapa vitu vyetu kutupwa na maisha yetu kuwa magumu.
Kwa nini vitu vyenu vilitupwa nje?
Kwa sababu kodi iliisha, kwa sababu mama hakuwa na pesa ya kulipa.
Lakini kipindi chote mama alikuwa anaweza kulipa kodi mwenyewe.
Yaani kipindi hicho, mama alikuwa wakati mgumu sana. Tena sana mno. Alikuwa na wakati mgumu. Kwa sababu kwa sasa, kwa sababu mama ni mtu ambaye mwenye stress sana. Mama amekuwa na stress, inakuwa mpaka ngumu, nafikia hatua ngumu kwa na siku nyingine labda kufoka nini. Najua yote ni maisha. Na ipo
Na stress unasema kwa sababu zipi? Kwa kumwangalia au kwa sababu unaishi naye kila siku? Ni stress za nini?
Kuna vitu vingi amepita kabla hata sijazaliwa. Anajua yeye mwenyewe, lakini siwezi kujua kwa undani. Hasa siwezi kujua.
Kwa hiyo hapo mlipokuwa mmekaa Manyanya, mlikaa kwa muda gani kama unaweza kukumbuka?
Kwa muda ambao tulikaa kama miezi 6 hivi. Ndio.
Na baada ya kodi kuisha wakawatupia vitu nje?
Ndio.
Na vile vitu kutupwa nje mkavipeleka wapi?
Kuna sehemu tumevihifadhi. Kwa jirani yetu ametusaidia, ametuhifadhia.
Na kodi mlikuwa mnadaiwa pale, ulikuwa unajua ni kiasi gani?
Kiasi sijui hasa. Sijui.
Wakati huo mnapokaa muda, mama kuna kitu alikuwa anafanya au kazi alikuwa anafanya ambayo kidogo ilikuwa inaingiza pesa, mlikuwa mnaweza kulipa hata hiyo kodi ambayo mmeanza kuilipa mkaishi hapo?
Kwa kipindi hicho, niseme kweli kwa wakati mgumu sana, tena sana mno. Niseme kweli hivi kwamba mama yeye kwanza alikuwa na, hakuwa sawa. Na kwamba alikuwa mtu ambaye mwenye stress sana. Kwamba anashindwa hata kufanya kazi vizuri.
Kwa hiyo hata kupika ndani au kula chakula mlikuwa mnafanyaje sasa?
Kupika napika, na siku zingine hapikagi, tunanuaga chakula. Ndio.
Lakini kwa anaweza kupika na unakula.
Ndio. Lakini tu akiwa na mawazo.
Sasa wewe unaenda shule, labda ulikuwa unasoma hapo asubuhi unaenda shule, ilikuwaje?
Wakati nilikuwa nakaa huko shule nilikuwa naenda kama kawaida, tunatoka hapa narudi nyumbani nakaa, napika, tunakuwa tunacheka nini, lakini hata kama kuna matatizo tunamuomba Mungu tu atusaidie.
Kuna wakati mlikuwa mnakaa na mama mnasali?
Ni kweli.
Sasa baada ya hapo sasa mmeshatoka, vitu vimetoka Manyanya, mlihamia wapi?
Niseme kweli, tulihamia sehemu ambayo ni sehemu, hata ngoja tuiseme ilikuwa vijana, ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya serikali. Kwa sababu wengi unajua, kwa sababu mamangu mimi anajulikana sana, nilimpokea kwa kumsaidia. Kwa sababu mimi mamangu najua amepitia wakati mgumu, wamempokea na kumhifadhi pale na kuishi, tumeishi maisha ya taabu sana.
Hapo vijana kuwa kuna nyumba au ni sehemu tu ya wazi?
Niseme kweli ni sehemu kama ya wazi fulani hivi, lakini sehemu ambapo alipohifadhiwa magari, lakini kwa ndani kama kuna nyumba fulani hivi kidogo nimeisahau, lakini ni sehemu ambayo tumekaa tumeishi, yani tumeishi kwa tabu tuseme. Ndio.
Hapa kuna ulikuwa unatoka unaenda shule, unarudi pale, unaenda shule unarudi pale.
Ndio.
Sasa baadaye ilikuwaje hadi mkatoka hapo na mpaka ukafika soba? Sijui kama mliondoka wewe soba na mama.
Baada hapo yani sitakuja kumsahau Shangazi Pili. Shangazi Pili ndo alikuja alimshawishi mama, na siku ya kwanza mama hakuelewa vizuri. Mama ya kwanza alikuwa ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mtu wa kwanza alifoka kwanza. Lakini baada ya siku ya pili kuongea vizuri mama akakubali na kuenda. Niseme kweli kwamba huko mama ilivyofika alikuwa anakula vizuri, kitu chochote akikitaji anapewa na kufanya mazoezi yake.
Alipofika soba sasa.
Yeah, hiyo ni kweli. Ndio, yani chochote atakacho anapewa nini, anafanya mazoezi bora, anakula chakula bora, yani akalala sehemu bora. Kwa sababu mama yeye ni mtu ambaye anaheshimiwa sana. Ni kweli.
Kwa alikuja kuwachukua ni Pili.
Ndio, anaitwa Auntie Pili sana, sitakuja kumsahau pia.
Sasa nini kilitokea tena? Maana nasikia kwamba mama ametoka kule soba akarudi tena mtaani na bado aliondoka na wewe.
Yaani hizo tu ni tuseme ni hasira zake, anazijua yeye mwenyewe. Ni hasira zake. Ya mimi wakati alivyosema kwamba tuondoke, mimi sijui, yani mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini hasa tumeondoka. Mimi sielewi hasa kwamba kwa nini tumeondoka, mimi sielewi. Kiukweli hata sielewi.
Kweli aliongea na Pili akamwambia mimi nataka niondoke na niondoke na mtoto wangu.
Ndio mpaka Auntie Pili alihangaika kumzuia, akamwambia sasa kwa nini unaenda wapi? Mama akasema mimi nataka tu niondoke zangu. Auntie Pili akamwambia, alikuwa anamzuia, lakini Auntie Pili akamwambia haya bwana. Mama akaondoka.
Kwa hiyo mkatoka mkarudi tena kwenye maisha yale vijana.
Hapana, tulivyotoka hapa kuna sema alitupangia chumba, lakini tu alisema kwamba tutulie. Baada hapo kidogo hali kidogo ikaanza sio sio. Yaani ikawa sio nzuri sana
Kwa mama. Kwa nini ilikuwaje?
kwa kwetu sisi hapa, mimi na mama.
Ilikuwaje?
Yaani ikawa ilianza kurudi ya maisha ya nyuma ambayo tuliyopitia magumu. Hiyo ndio ikaanza sasa kurudi.
Ambao tayari mlikuwa mmeshaanza kuyasahau wakati mmeenda soba.
Hiyo ni kweli. Ni kweli.
Malcolm, toka kipindi ambacho unakuwa mpaka umefika umri huo, ulishawahi kumuona baba?
Mimi kwa kumuona kwangu baba alikuwa yani kwenye ugomvi wa, yani ugomvi wa mama na baba. Yani huko kuhusu, yani tuseme ni ugomvi wao tu, lakini vingine siwezi, yani vingine siwezi kufuatilia sana.
Lakini yani wewe ulishawahi kumuona?
Yani nilimuona. Ndio.
Na alishawahi kukupa huduma yoyote?
Kunipa huduma kwangu ni kwa, yani niseme kweli ni tabu sana, kwa tabu kweli kweli.
Lakini mlishawahi kukaa mkazungumza kama mtu na babake?
Kwa hilo hapana.
Na sasa hivi mama yuko wapi? Maanake nimefika hapa na tumemtafuta sana hatujamuona, na bahati nzuri tumekutana na wewe. Mama yuko wapi?
Kwa sasa hivi kidogo mama ametoka. Kuna sehemu ameenda kidogo. Kuna sehemu watu wamemuita ameenda kidogo.
Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, kama hapa tulivyoweza kumsikiliza mtoto Malcolm amesema anatamani sana kurudi kwa Auntie Pili ili aweze kwenda kukaa na kuendelea na shule, kwa sababu anaona maisha ya nyumbani yamekuwa tena sivyo kama ambavyo yalivyokuwepo huko nyuma, na isitoshe mamake amekuwa ni mtu pia mwenye hasira, na hasira inatokana na stress. Sasa mimi hapa tutampigia Pili na tuongee naye na tuzungumze kuhusiana na Malcolm anatamani tena kurudi nyumbani, ingawaje mama yake alitumia hasira kutoka soba. Hapa tutampigia Pili ili aweze kusikia anachoongea mtoto, na yeye yuko tayari kama tena kumpokea Malcolm. Halo?
Hey, hello.
Habari Pili?
Salama.
Pole na kazi.
Asante.
Pili, vipi unaendeleaje soba hapo?
Sijambo, naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Pili, vipi kuhusiana na ile sakata la Pauline? Pauline yupo au ndio hivyo anavyoonekana kwenye mitandao, yuko mitaani?
Pauline aliondoka kwangu.
Aliondoka kwangu kama mwezi umepita. Ilikuwa ni mikiki mikiki mingi, anataka kurudi kufanya mambo yake, anataka kurudi kufanya mziki, kurudi pia na show, aliahidiwa show, yaani mambo akawa mengi, mara si mume wake. Sasa tuliwatenganisha na mume wake, yeye na mume wake walikuwa kwenye sehemu tofauti, yeye yuko kwa wanawake, mume wake yuko kwa wanaume. Sasa tukawa tumewatenganisha. Kwa hiyo sasa akawa anaona kama vile anamkosa mume wake, kwa hiyo ikawa mambo ya wivu tena hapo ndani, ikawa mambo mengi sana. Kwamba mimi ni mjamzito, natakiwa niwe karibu na mume wangu, alee mimba, haiwezekani mimi niwe mjamzito afu mume wangu yuko sehemu nyingine.
Okay.
Ukitaka nikae basi nipe chumba nikae na mume wangu. Nikapata sana hiyo haitakuwa tena soba, itakuwa tena mambo mengine. Nikajaribu kumuelewesha, kuna kipindi nikamuitia mpaka askari, kwa sababu pale Kigamboni polisi pale kuna ile dawati ile, wale dawati wale wananipo ambao kama usuluhishi wale. Wale askari wakaja wakaongea naye, bwana usifanye kama alikuwa anatishia kujiua. Nikasema tutamwachia. Nikasema sawa basi.
Alikuwa anatishia kujiua.
Alikuwa anatishia kujiua. Basi nikaambia wale askari wakaja wakazungumza naye, wamezungumza naye vizuri kabisa, akaelewa. Basi akasema basi nipelekeni kwanza Kigamboni nikaangalia usalama wa vyombo vyangu, kwa sababu alikuwa ametupiwa vyombo vyake nje. Mimi nikamchukua mpaka Kinondoni, tukaenda tukaangalia vyombo, tukakuta viko sehemu salama, basi tukarudi tukaendelea. Lakini sasa tena baada ya muda kidogo tena visa vikaanza, mimi nataka kutoka nini nini, nikambembeleza, ninunulie gitaa, niletee gitaa, nikamletea gitaa. Kwa hiyo nini mara hivi vitu vikawa vingi sana, nikaona mwisho wa siku sasa anaanza kuwa mkali, anaanza kutukana wenzie, kutaka kupigana, kufanya nini.
Oh.
Sasa nikaona hii ni sehemu watu wamekuja kubadilika. Hapa kuna watu ambao wamekuja kutafuta utulivu kabisa. Kwa hiyo nikiendelea kuvumilia vitu hivi, maana yake sasa nitakuwa nazalisha kitu kibaya sana kwa hawa. Alafu mimi naonekana nampendelea sana yeye.
Kweli kabisa.
Ili kumbembeleza sana watu wenzao, dada anampendelea yule kwa sababu star, yeye si star. Ndio maana na sasa ikaanza maneno maneno mengi, na yeye akawa hataki kufanya shughuli yoyote, hataki hata kushika ufagio. Sasa wenzio wakaanza kumtenga mule ndani. Kwa hiyo nikawa nawashauri kila siku tunaamua ugomvi, kila siku tunaamua ugomvi. Mimi ukitaka usalama hapa niondoke. Akampiga siku moja Soshoweka kwa kweli. Soshoweka akalalamika, akamsamehe, tukamvumilia. Bado sasa ikawa na visa vingi. Tukaona jamani, isiwe shida. Yeye mwenyewe anang'ania kuondoka.
Akaondoka.
Basi nikaenda kumuuliza na mwanaume wake, vipi? Akasema sasa nataka kuondoka, kwanza mimi nataka nirudi kwenye bendi, sijui nini nini. Akasema okay, sawa, ondokeni.
Kwa hiyo akaondoka. Sasa
Nikamjaribu kumpigia pigia mume wake, kumhoji mume wake sasa, huku namrekodi, ninazo rekodi. Jamani, mkiondoka mtaweza huko? Oh, tutaweza. Nikasema basi haina shida. Lakini sasa mimi ikawa inaniuma, nasema watu moja kwa moja hii miezi miwili hawajafikisha, wanakwenda kurudi. Lakini sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Sasa pili, sisi tulikuja huku mtaani kwenda kumtafuta Pauline Zongo. Kwa bahati nzuri Pauline Zongo hatukumkuta, lakini tumemkuta mtoto wake Malcolm.
Yeah.
Tumezungumza na Malcolm. Malcolm kiukweli anasema mwenyewe kwamba anahitaji kurudi, na hata hapa unaweza ukazungumza naye na umsikie. Ongea na Pili.
Anahitaji kurudi.
Anahitaji kurudi kwako kwa sababu anaona huku nyumbani anapoenda anazidi kupotea, na wakati wa shule umefika, haoni dalili yoyote ya kwenda shule. Kwa hiyo alitamani kurudi tena hapo kwako uendelee kumsaidia.
Sasa inaenda kurudi kwangu Malcolm tayari unajua alikuwa yuko vizuri hapa. Alikuwa yuko na wenzie hapa, wanaenda shule, wanarudi, wanadiscuss mambo yao. Walikuwa na kikundi kao wanafanya comedy wenyewe hapa na wenzie hapa kwangu. Sasa unajua Pauline ni mkorofi. Malcolm kusema atarudi hivi hivi, lazima nitafute, labda kama tutafute njia. Labda kama tutafute serikali.
Hebu ongea na Malcolm huyu hapa. Ongea na Pili. Ongea na. Ongea tu hapa. Ongea.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba Malcolm, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Jumatatu shule.
Ndio.
Niambie Malcolm.
Shangazi, mimi nataka nirudi kukaa kwako.
Mimi sikatai, lakini shida si unajua mama yako.
Sawa, lakini mimi nitarudi tu hivyo hivyo.
Unarudi hivyo hivyo sawa, lakini mama yako si unajua jana pia ikawa vita kwangu. Kwa hiyo inabidi kama unataka kurudi kwangu, inabidi kwanza Tupite kwa mjumbe. Sawa, tuongee na mjumbe wenu yule.
Ndio.
Unajua kwa yule dada mjumbe pale ulipoenda siku zile pale kwa Manyanya.
Na papa jua.
Tupite kwa mjumbe, tupite kwenye na sehemu labda kwenye kata, shule, alafu ndo tutafanya huo mpango. Uje ukute umekaa.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa shangazi pia.
Umesikia Malcolm eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nitakuja, nitajitahidi Mungu akipenda kesho nitakuja kupata kesho, nitakuja kutafuta kesho tuje tukae, alafu tuone tunafanyaje, sawa?
Sawa.
Usiwe mnyonge, sawa?
Sawa.
Haya Malcolm.
Haya.
Baba yako yuko wapi?
Babangu mimi sijui.
Hayupo nyumbani?
Hayupo, lakini mimi sijui alipokwenda.
Basi ya.
Haya Pili, tutawasiliana basi itakavyokuwa, na hata kama utamchukua basi tutawasiliana pia.
Kwa sababu huwezi kumchukua, unajua ni mtoto wa mtu. Huwezi kumchukua. Mwanzo niliwachukua kwa sababu alikuwa na mama yake. Jamani, nikamuonea huruma sasa huyo mtoto atabaki. Sasa hivi hata kama nitamchukua lakini lazima nipitie ngazi za serikali zote chini, kuanzia kwa mjumbe, kwenye kata, hapo tuone sasa tunafanyaje.
Okay, sawa basi.
Ni mtoto wa mtu, likitokea tatizo mwenyewe atakwambia ulimchukua mtoto wangu kinyume na mimi sikuwa nimekubali au nini.
Okay, sawa basi.
Basi hamna neno, nashukuru sana.
Haya, asante. Okay, sasa Malcolm, umemsikia Aunty Pili alivyosema?
Ndio.
Labda neno lingine mwisho kwa watu ambao kweli wanamuona mama, kuna wengine wanaweza wakamchukulia mama ni mtu tofauti, kuna wengine wanaweza kumuona tu wakamdharau, unawaambia nini?
Mimi nachoambia watu kwamba wasimdharau mama kwa sababu yote haya ni mapito tu. Kuna watoto zangu wengine wanapitia shida mbalimbali na wengine wanasoma nao, wengine kwa mfano uniform zao zimeharibika. Kuna wengine wanasoma nao kabisa, tuko nao karibu. Najua shida ipo tu, majanga pito. Mimi mwenyewe naweza nikawa siku na mimi nikapitia hayo aliyopitia mama. Lakini na imani nitashinda hiyo vita. Mimi
Na mimi naona mtaishinda hiyo.
Amina.
Una changamoto gani kama shule, uniform au una kitu gani ambacho unapata changamoto?
Kwa mimi hapa yani shida hivi, mimi changamoto yangu tu ni yani shida mimi begi, kwa sababu mimi hapa nabeba vitu vingi sana. Begi tu mimi nabeba vitu vingi. Ndio.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia mtoto Malcolm ambaye ni mtoto wa mwanamuziki Pauline Zongo. Ameelezea changamoto zake, lakini pia anasema kwamba yeye ana shida sana ya begi. Na kwa kumuona tunaona kabisa kwamba ni mtoto ambaye ana uhitaji wa vitu vingi na anahitaji vitu vingi avipate ili aweze kupunguza angalau mawazo. Sisi tuna ofisi za Global TV pale ambazo ziko opposite kabisa na Wanyama Hoteli. Pale ukiweza kufikisha begi la mtoto Malcolm, au unaweza ukapiga namba 0713 612 533, 0713 612 533, ukaweza kumsaidia kiatu, ukamsaidia hata uniform, lakini pia hata mabegi, ukiweza kuweka madaftari kama unavyoona mwenyewe anavyosema. Kwa sababu huyu ni mtoto ambaye hajui lolote, lakini amepitia changamoto nyingi sana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Naomba uendelee kutizama vipindi vyote vinavyorushwa kupitia online ya Global TV kwa sababu itakupatia vitu vingi vizuri na vya uhakika. Ulikuwa na mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko naye Amos, na kushukuru.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.